Yes, naona unafurahi, naona kama umestaajabu hivi kuniona na miwa siku hii ya leo. Ni Super Diego kupitia Ayoma TV kwa mara nyingine tena. Hii miwa tumeikuta hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni miwa ambayo tumemkuta nayo mwana Simba ambaye amekuja kuanikiza shangwe lake leo hii kwa timu yake ya nyumbani Simba Sports Club ambao wana mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Atatueleza hii ni miwa inahusiana na nini haswa, kiongozi.
Naam.
Bwana huyu ni moja kati ya mashabiki maarufu zaidi wa Simba, miongoni mwa mashabiki pendwa zaidi wa Simba Sports Club ambaye amejitokeza mapema kunako dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia burudani. Uhali gani?
Salama salama. Mambo vipi?
Kwema.
Kwema.
Naona mapema kabisa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Una lako jambo au namna gani vipi?
Mapema. Mapema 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 kuisapoti timu yangu.
Safari imefungwa kutoka wapi?
Safari imefungwa kutoka Mabibo. Kwa sasa hivi niko Mabibo wiki mbili sasa.
Ehe. Wiki mbili sasa ukiwa ndani ya Mabibo.
Yeah.
Miwa hii kwanza umeitolea wapi na ina shughuli gani ndani ya dimba la Benjamin Mkapa leo hii?
Sisi wana Simba tuna uzalendo wetu.
Ndio.
Tukiwa kama mkoani kwetu Kagera, tukicheza na Kaitaba pale Kagera Sugar, lazima tutafune miwa na waga tuwaachi, kwa sababu hii kitu ni tamu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa utamtamu utaonyeshwa leo uwanjani. Nimepambana leo nikasema ngoja nipate miwa yenyewe rasmi ili leo Mtibwa tuwaonyeshe.
Kabisa.
Juzi bana tulishindwa kulambalamba juzi. Mashavu yetu ya mnyama.
Sasa kama ice cream iliwashinda, mtaweza miwa ambayo mpaka mtafune ndo mpate utamu?
Ice cream bana ilikuwa ya baridi sana. Kila ukiwa kwenye ulimi meno yanateleza.
Wapi?
Lakini kwenye miwa bana utamu ulioko kwenye miwa na huku tumeshaonyesha ishara. Ishara waga ni asubuhi.
Ndio.
Tumeshapiga goli moja kwa watoto wadogo kule.
Ndio.
Wapo wanaendelea, tumeshapiga, ni ishara tosha.
Ndio.
Goli la faulu nzuri sana.
Ndio.
Sasa kwa leo bwana, kilichotokea juzi ni makosa madogo madogo.
Ndio.
Ila kwa Simba tunavyoijua, na kocha Mgunda amecheza mechi 9, mechi 10.
Ndio. Ndio.
Draw nafikiri moja, amepoteza mechi moja ya juzi ya 10 hiyo ya Azam.
Kwa kufungwa goli moja.
Kwa kufungwa goli moja, goli halali kabisa. Unajua Simba bwana,
Kwa maana hiyo anakuwa ameruhusu magoli mawili sasa hivi.
mawili tu, mawili tu, na ndo timu iliyoruhusu magoli machache sana ya ligi.
Ndio.
Na mpaka sasa ina goli 8 za faida ikiwa na pointi 13.
Ndio.
Ni 14.
Yes, 14.
Ya, 14.
Mnaenda kucheza na Mtibwa ambaye amewakalia kooni na yeye ndiye ambaye yuko juu yenu kwa sasa. Simba imeshika nafasi ya tatu mpaka sasa hivi unashikilia nafasi ya tatu. Unaona ukienda kuipindua hii na kukaa pale juu ya Mtibwa Sugar.
Na hii sio kupindua, ni kupanda tu kama kawaida yetu. Kwa sababu ana mechi 9 nafikiri Mtibwa mpaka sasa.
Ndio, ndio.
Ana mechi 9, pointi zake 15.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kidogo sana kwetu.
Yes.
Na kocha jana Mgunda aliongea pointi ambayo aliiona hata yeye uwanjani. Na hii kamera imfikie moja kwa moja. Sisi hatumlaumu Mgunda, ila alichokifanya anakijua yeye. Unapomuona mchezaji atakakiwa star akizidiwa, ukiona kwamba hii mechi leo hayuko vizuri, unaachana naye, unamweka kando, unaingiza mchezaji mwingine. Ndio maana ya kupanga wachezaji 11. Ukishapanga 11 unakuwa na wachezaji kama 7 pale pembeni wanasubiria. Aishi Manula akionekana labda yuko vizuri, unamweka Beno Kakolanya. Ukiona Okla mpaka anaumia sasa hivi, ndio majeraha aliyobakia. Okla na Mwanuke, Jackson Mwanuke ndo majeraha wawili, lakini Kapombe na wengine wote wako vizuri. Sasa kwa mechi ya juzi ilionekana kwamba Okla amecheza mpira mrefu sana, lakini akawa amechoka choka, ila alizidi kumwacha hadi akapata majeraha, mpaka sasa hivi yuko majeraha. Kwa sasa ni kosa alilofanya moja tu hilo. Mimi sijamlaumu, na ndio maana nimetoka mapema, nimekuja mapema uwanjani kuonyesha mimi sifuatilii mchezaji, napenda timu yangu na niko nayo popote pale, iwe Mbeya, iwe Kigoma, iwe wapi, Mwanza, Bukoba, kila sehemu nipo. Sasa hapa
Na tunaona una kipaseli hivi kamfuko kavunja bei, bila shaka utakuwa na uzi wako maridadi kabisa. Leo hii mna uzi wenu mwekundu.
ni mwekundu.
Hii ni ishara ya nini?
Hii ni ishara kwamba Simba bwana, mambo yote waga ni mekundu na mambo mazuri waga ni mekundu.
Ndio.
Hakunaga rangi njano ikiwa nzuri. Hapana. Yaani wanaivaa tu kwa kulazimisha. Wamelazimisha male wakachanganya.
Hiyo rangi unayoibeza ni rangi ya mtani bila shaka.
Kama kawa.
Na mtani si unaona anazidi kukuacha alama 20 kwenye uongozi wa ligi.
Mtani bwana, kama ni Mungu aombe sana. Kama ni Mungu aombe sana. Na ningeomba kushauri TFF, kama ni Mungu amuombe sana.
Kama ni Mungu.
Haijawahi kutokea eti hapa tuliposimamia iwe ndani ya dimba la Mkapa. Hapa tulipo Panaitwa nje ya dimba la Mkapa, nje. Pembeni mwake kuna Uhuru, kulia hapa kuna Mkapa, ila sio ndani, hatupo ndani, tupo nje.
Kwamba hapo uliposimama na miwa yako tunaona ni nje ya uzio huu wa dimba la Benjamin Mkapa, lakini tunaweza kusema ni ndani.
Ni nje ya uzio. Yes. Ukivuka hiyo fence unakuwa ndani. Sasa kilichotokea jana ulikiona. Ndio maana nasema aendelee kuomba sana Mungu, awe Mungu, yani awe na marefa wake. Kwa sababu Florentina Zabron alichokifanya jana bana. Yani mpira ulimgonga kweli kwenye mkono mchezaji akiwa nje ya uwanja ya 18, yani yuko nje ya 18. Sorry, alikuwa nje ya 18. Kilichotokea alipomgonga tu akafunika. Sasa hatukujua ni lipi kwa sababu mchezaji aliruka kuingia ndani ya 18, ndio kosa lake ile ikafunikwa penalti. Ndio akasemaje, mtani na mashabiki waendelee kuomba sana, wamuombe sana Mungu, lakini pale sisi kwa uhalali wa mechi tunazozicheza pale ni pepesi mno. Pointi 6 anatuzidi kwa sasa ni pachache mno. Kwa hiyo leo Mtibwa analala chini yetu
Kwa imani mliona hayo hivi sasa kama mashabiki wa Simba, kwa kocha wenu Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene ametoka kupoteza mechi iliyopita, mmepoteza wote kama wana Simba.
wote wote.
Unaona leo akienda kuingia kwa kubadilika na kuwarejeshea furaha mlionayo?
Na kwa kupitia media za jana alizoongelea, alijua kabisa kwamba kuna sehemu aliteleza, na alisema live kwamba mimi na wachezaji kuna sehemu tumeteleza, lakini kwa hali morali tulionayo tunarudi kwenye system yetu ile ile. Alichokifanya anakijua, na akamgusa Erasto Nyoni na akatuambia kabisa Erasto Nyoni amemkuta Simba, ni mchezaji wa Simba halali. Na kilichofanyika sio Erasto Nyoni, kilichofanyika ni makosa ya moja kwa moja kwa mchezo mzima ulivyokuwa. Tulicheza kidhaifu sana. Kwa hiyo pale hatumlaumu mchezaji wala alaumiwe kocha, ila kwa sababu makosa alimeyaona. Kwa hiyo sasa leo dimba hili litaonyesha kwamba Simba ni dimba lake hili, ni dimba la Simba kabisa hili.
Naam. Wana Simba wenyewe wanakwambia leo hii dimba litaonyesha kwamba wapo nyumbani ama wapo ugenini. Miwa hii leo tunaona ikiwa mwana Simba mwenyewe anakwambia ikiwa na sukari mujarabu.
Tutatafuna. Tamu.
Nataka twende tukaione humu ndani, itakuwa ni sukari ya Mtibwa Sugar ama sukari ya Zuchu. Yote ni kusubiri na kuona wana Simba wakiwa tayari kunako dimba la Benjamin Mkapa. Super Diego, shukrani sana Bruno Kaolela. Asante.